Nakuwa nimemaliza, lakini sasa sijapitisha bado kwenye BNB onboarding yetu ambao sisi watu tunaitumia. Ina vitu vingi sana, ina vitu vingi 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 sana ambavyo vinaweza kufungua macho, ila one of the most important places ambazo mimi napenda sana kuzizingatia ni mandatory amenities. These are things ambapo kiukweli hata nikisema ni compromise, wewe mwenyewe utakuja kuona ile effect kwamba hivi nyumba ambayo haina hivi vitu haitapata bookings kama watu tunategemea tuzipate. Unaona, eh? Kwa mfano kuna hii ya kwanza kabisa, dedicated workstation. Yani hii ni kitu cha muhimu. Watu wana travel, wanafanya kazi, kama mabosi au mtu, yani mtu yote ambaye ana pesa ya kukulipa ana kazi yake ya maana. Kwa hiyo they expect kwamba hata nyumba atakao kuja pale, sawa, inaweza ikakunini, inaweza ikamsaidia na yeye pia aweze kuendelea na nini na shughuli zake zingine za kukuingizia kipato. So think about huyu mgeni kwamba anakuja pale kwangu anakuja kukaa. Hata ukiingia kwenye mahoteli kuna sehemu ya kiti na meza na restaurant ipo kumbuka, lakini lazima utakuta kuna kiti na meza, either anataka kulia au, lakini lazima kuna kiti na meza ili aweze kuweka laptop yake afanye kazi. So it's a chair and the desk meant specifically for working. It's not a dining table. Pia weka multi-plug pamoja na nini na extension cable. Wi-Fi inatakiwa iwe na yenye nini hizi backup, yenye power backup, ndio maana huwa nasisitiza sana hii ya Airtel. Unaweza kumcontact huyu kwa ajili ya kununua. Outdoor furniture na ashtray, at least two chairs for guests to relax outside and smoke. Kwa hiyo maanake nyumba yako lazima iwe na balcony, patio or garden. This means the home should have balcony, si ndio eh? Pia kingine advantage of having hizi vitu ni vitu vitatu. Important for smoking guests. Hamna kitu kibaya kama guest aingie avute sigara alafu aingie mwingine ambaye avute sigara akakuta ile harufu. Wengine hata cleaners wenu wana allergy, lakini hata atakuambia kama atapata shida, wewe sasa safisha nyumba, tafuta mtu mwingine safisha, mimi nina allergy na hii smoke. Unaona, kwa for smoking guest aweze kusmoke kwa nje, to get fresh air and enjoy the sun. Sawa. Jamani, hapa sasa ndo hapa hii mtu anayekufuatisha hii manual hii sasa ndo unajitengenezea mazingira ya wewe kuwa first class host, kuwa na zile amenities pamoja na kufuatisha vitu vya kununua pamoja na kuna vitu vingi pia ambavyo nimeelezea how we operate, hii namna ya kujisaidia ili uweze kuwa na policy nzuri ya kulinda wageni. Sawa, alafu pia and enjoy the sun. Ingine cha tatu, good air. Kuna kitu kinaitwa power cut. Hey. Umeme kukatika. Sasa uzuri kwa upande wa Dar es Salaam, sijui mikoa mingine, lakini mara nyingi umeme unakatika mchana. So kama guest yuko mchana pale na alikuwa anafanya kazi zake au something, kumbuka atakacho kuuliza cha kwanza pale either ni connectivity, internet. Kwa kama una wifi ambayo ina power backup inakuwa ni rahisi. Pili itakuwa ni nasikia joto, it's very hot inside. Kwa kama kuna outdoor furniture inaweza kukaa kwa nje. Cha tatu, which of course we have already solved as a country, ni zamani tulikuwa tunapika kwa kutumia umeme, lakini sasa tunapika kwa kutumia gesi. Kwa hiyo gesi is not, kupika anaweza kapika tu, it's not an issue. Ila sasa hiyo ni kwa ajili ya wale ambao huwa wananunua majiko yale ya umeme. Kwa kwamba mimi jiko la gesi sisi sitaki sana muda kila wote kila saa sitaki kuwa na feeling the gas. Sawa, uwe kwenye nyumba yenye ambayo ina generator, na kuna wengine mna rent nyumba kwenye zenye generator, lakini generator lake sasa halinaga mafuta. Kusubiria hapo mpaka nusu saa, sijui 1 hour, sijui bosi apigiwe simu atume hela aende. Kwa generator mara nyingi is not a reliable thing. You better have a gas cooker. Core kitchen appliances, kuna zile ambazo nimetaja ndo Big five microwave, toaster. I know hatujazoea kuwa na toaster in our homes, lakini please have a toaster. Please have a toaster, especially Europeans. They live on a toaster. They toast everything. They even toast biscuits sometimes kwa ajili ya kupunguza calories. Electric kettle, blender, rice cooker, cooker yenyewe, coffee maker. Okay. Electric, gas and electric, zingine ambazo ni mchanganyiko. Basic breakfast provision ambayo ni nimetaja nimeshare pale kwamba una fruit, apple, tea bags, coffee sachet, sugar, honey, olive oil, eggs, bread, biscuit. You can pick a menu or ask guest. Drinking water, at least one half carton or small bottles, vinegar, olive oil, black pepper. We don't prepare them to avoid food poisoning. Quality bed setup nimeshaongelea, at least you have a queen or king size bed and kishindwa kabisa nunua double bed. Okay, kuna mteja wangu mmoja alinunua kitanda kidogo, ikawa ni changamoto kweli, tulikuwa tukipata wageni pale inabidi saa nyingine unamletea extra mattress. Sasa inakuwa inabo. Kuna mgeni mmoja alikuwa mshenzi kweli, alikuwa katika watu wawili afa akaja na mtoto mdogo akatusumbua sana yani. Ikabidi mpaka tumwambie jamani, sasa kama unaona kama tunakuboa, hebu cancel uondoke. Lakini sasa yeye pia alikuwa ameadi akuwa amesema kama na mtoto mdogo, kwa hiyo naye ilikuwa changamoto kwa upande wake. Then the bed was 4 times, ni vile vikoba vya 4 times 6, kitanda cha mtu mmoja literally. Haya, then kuna nimeelezea hapo hizo sijui bedsheet tunanunua wapi, za uzito gani, sababu ile uzito ulikuwa ni inaitwa thread count kuanzia 300. Watu wengi wananunua gari mashuka ya Kichina 30,000 yale thread count yake sijui 50, yani shuka jepesi, lakini shuka atakalo liwe zile jamani. Mashuka mazuri pia ukipata yale ambayo yana stripes zile nyeupe ambazo ni stripes za kama stripes fulani hivi ambazo kama zinakuwa za white, zinakuwa kama zina shading fulani, kama inapendeza sana kama quality ya hotel. Mattress protector utanunua hapo, pillow protector nimeandika pillow minimum 6 per double bed, manake 3 per head. Also buy big pillows from Tanfoam, smaller ones from kuna wewe dada nimemtaja hapo for health and pia for beauty, maana kuna kiafya. Kuna kwa mfano mimi sasa hivi na ujauzito, yaani nikilala lazima niwe na pillow moja mgongoni. Kuna watu wana changamoto za kiafya, labda mtu ana pressure ndogo, si pressure kubwa, high pressure, si low pressure, inabidi akilala aweke miguu sijui iko juu, sijui yani it helps to have extra pillows. It helps for health purposes. Of course pia kwa ajili ya ukipiga picha your bed looks better ikiwa na pillows nyingi. Pia utakuwa na sofas, table and bed should have a wide leg room for ease of cleaning. Air conditioning ni lazima sana sana kwa Dar es Salaam, Zanzibar na other hot areas. Optional kwa Arusha. Hot water heater, jamani lazima uwe na heater jamani. Mandatory in Zanzibar, Dar and Arusha. Modern western toilet cha kukaa and bidet. Nasemaga huwa na editigi sana hii towels, minimum 2 white bath towels and 2 hand towel per guest. You may wish to add 2 face towels per guest, red, blue and not white. Acceptable colors, white, light gray or baby blue. You can buy them from Uyo. Lockbox and video doorbell, the former is a must and the other is subjective if you are a diaspora or resident. So mfano kama hizi lockbox hii ni lazima kuwa nayo kwa ajili ya self checking, lakini video doorbell kwa wale ambao unakuta wao wanaishi mbali, jamani, wafanyakazi wanaiba sana, mameneja hao wanaiba, sio tu kuibiwa vitu zingine, unaibiwa hata ambayo nani, hamna mgeni, kumbe mgeni yupo. Kwa hiyo hauwezi kuweka kamera ya kawaida, lakini it's called a video camera. You need to have systems. Nilikuwa na mgeni wangu mmoja ambaye yuko amelala kwenye one of the villas, alikuwa ananiambia kwamba yeye mwenyewe ana hoteli yake. Of course he was giving me feedback about the villa na nini. Akaniambia nina hoteli yangu na mimi muda wote naangalia staff wangu kwenye simu. Nimekuja kwa kile niko nimekuja kupumzika, lakini it's like I'm still managing, niangalie whatever they are doing kule wanafanya nini. Nikaambia ise, kumbe kweli vitu vya, akasema yeah, it's important. Na yeye ana nani yake iko Serengeti huko. Ngoja niwatumie kitu fulani. These are things ambapo kama you are a diaspora, jamani, have them. Au you are thinking of managing Airbnb za watu. Mimi huwa diaspora, I don't manage diaspora nyumba ya mtu ambaye hajaweka kamera. Never, kwa sababu tutagombana. Sometimes I'm not in Zanzibar.
Sometimes I'm not here, but nimevielezea, nimewatumia PDF fulani ya kuelezea hizo what you can have kwa ajili ya ku make sure kwamba you are running operations smoothly bila stress. Kubwa tu ni to have systems. You need to have systems in place. Wash machine usinunue ndogo sana, kuanzia kilo 12 kwa ajili ya yale mashuka mazito na hizo light blanket ambayo mnapenda kuyanunua. Lakini not really, I will not call this light blanket, ile ni zile ni knits. Waffle knits. Waffle knits. Zile waffle knits look more classic. Locker na wardrobe kwa ajili ya kustore extra linens, sheets and towels. Nilituma hapa juu lakini sikuelezea hichi kikabati hichi. Hii inaitwa ni admin nini sijui, kabati la administrator. Yani unaweka masabuni yako extra huko, labda lita 5 labda unanunua sijui extra towels, extra sheets. Niite admin kabati. Sawa, then kuna dining table, cooker, sofa, they should have the correct number of guests, two extra if possible. So dining table again, kama una wageni watatu, kwa dining table ya watu, kama una vyumba vitatu, sorry, maanake that's a house for six people. Have a dining table for six plus extra two if you can, maanake either six nani dining table six or eight. Cooker hivyo hivyo pia, ukiwa na nyumba kubwa unaweka, usiweka sijui kile kiplate cha two plate. Jamani, watu wakiwa wengi mle ndani wanabidi wapike, watu wapike haraka, watu wale haraka. Kwa hiyo two plate unawapunguzia, unawafanya wanakaa jikoni sana. Kwa at least unatakiwa uwe na one, mfano kuna kitanda kimoja cha watu wawili, weka plate mbili. Una two bedroom, weka plate nne. Una three bedroom, weka plate sita. It's even better. Okay, pia number of sofas pia should be correct. Lakini kama you can add extra two kwa ajili ya just for emergency. Vitu vingine nimeelezea huku ni utaratibu tu pia wa namna gani ya tunavyoweka nyumba kwenye mitandao, tunafuata kitu gani, cleaners ambao tunapenda kuwatumia, communication protocol na wageni. Jamani, always communicate na wageni through Airbnb app. Guest screening, when a guest message we approve them in the chat. Kwa kuna vitu vingi nimevielezea ambavyo sasa hivi viko zaidi kwenye upande wa zile OTAs zenyewe. How do we deal na mgeni? Kwa mfano hapa, hii ndio very very important ambayo no, we don't cancel. Yani mgeni akibook we don't cancel them kabisa kabisa kabisa, sababu unakuwa una distract plan za mgeni. Na pia Airbnb wenyewe ukicancel wanakufine. So nimeonyesha hapo. Okay, kwenye upande wa pricing nimeelezea co-hosting structure. I think hii jana pia niliwagusia, lakini pia leo naweza nikawagusia zaidi. So hapa ndo sehemu ya co-host. Kwa mfano I want to add a co-host. Sawa, I want to add someone as a co-host. What do I do? I come here, nisema get started. Na the best way ya ku add someone as a co-host ni kutumia email. Namba ya simu huwa inachelewaga kidogo. Kwa hiyo naandika tu. Jana niliwaambia co-host ni nini? Ni kama group la WhatsApp lakini linakuwa managed na watu tofauti tofauti. So this is one of the best ways pia ya kumfanya manager wako au caretaker aweze kukua na yeye anaona, kwa sababu jamani, sometimes huko simu hazipatikani, huko sehemu ambayo network haipatikani, huko kwenye ndege, huko kwenye meeting. Kwa hiyo add one of your staff, hata kama sio staff, hata mtoto, your spouse, your friend, add them wawe yani it's very dangerous kuwa host mwenyewe kwenye nyumba. It's very very dangerous, yani ni risky sana, sababu unaweza ukaja ukapata booking alafu ukawa haupatikani. So depending sasa na level ya huyo mtu, unaweza ukampa full access aweze kuedit, au ukampa calendar and messaging access, au ukampa calendar access only kwa ajili ya kuona mgeni gani amefanya booking. So mfano kama hii na hii, yeye hataweza kuedit nyumba wala hataweza kuona bei ambayo mteja analipa, kwa sababu sometimes you don't want your watu wafanyakazi wako kuona how much you are making and what. So if you don't want them to see that, you can just put calendar and messaging or calendar access. Hii hataweza kuona how much guest has paid, but ukimpa hii full access, manake they can see everything. Okay. So I will say nitashare hiyo, alafu nitamtumia invite. So uzuri nimejitumia tu mimi mwenyewe, maana mimi nina account za BNB tatu. So hapo kama ni hivyo nilivyojitumia, I'll just come here. Okay, nitafungua Airbnb ambayo ni hii. Kuna kitu nataka niwaoneshe which is very interesting. Very, very, very interesting.
So kama hauwezi kuona, mfano kama sometimes Airbnb inanichelewesha kuona notifications sana. Kwa hiyo unakuja tu kwenye email, sawa. Nikija kwenye Gmail huku naweza nikaona hizo nani zangu. I can see. Naiona hii hapa. So I'm going to accept my, jamani, usimpe mtu access. Hata mimi naambiaga wateja wangu, sitaki kujua password yako, sitaki kujua your account password au nini. It's some of the safest apps in the world ni hizi apps za booking ya nani. Ukikosea tu ukampa mtu access akaweza kuhack, anaweza kuhack wateja, anaweza kuhack kwanza akatoa akaunti yako ya benki akaweka akaunti yake, hela ikaingia kwake, anaweza akawateka wageni. Kwa hiyo some of the safest apps, safest technologies yani ni hizi za booking. Ndio maana wameweka mfumo kila mtu awe na akaunti yake, ila mta add each other as a host. So na accept invite. Nikisha accept invite, sasa kuna utaratibu mwingine ambao mimi huwa naikaga na watu ambao na host nao. Sababu ukipitia mfano kwenye hii BNB onboarding yetu tunaita co-hosting structure. So we list home under your account, you will add us as co-host with full access and eventually switch us to primary host. This gives your listing more visibility and our superhost status while still maintaining your ownership. We charge 15% payout per booking virtually for the first 3 months or physically 40% negotiable depending. Sasa nini? Mambo ndio maisha. Yani si message sana mwenyewe sipendagi AC. Bei gani maji haya? Bei gani? Eh. Naomba nilipe mami, nashuka sasa hivi. So, sawa. Sawa. Kwa hiyo sasa nakuja hapa. Sawa. Jamani, itazima nikiwa nashuka. So, nakuja hapa na add kitu kinaitwa payout. So this is what I usually do. Airbnb inaruhusu pia unaweza ukaweka hii payout ya percentage. Mimi nachukuaga 10, 15. So natuma kwa kila booking inayofanyika. Sawa, for every booking ambayo inafanyika mimi nakuwa nalipwa payout kwenye hiyo. Kwa I just have to come here and accept it. Nalipa hii hapa mami. My dear. So nikija hapa nalipa ya tena hapa kwenye hii hapa, then ananiambia come on, hapana, nishaondoka wote, sioni. Supposed to be here. Si nimetuma invite pale. Anyways, kama sioni hapo, so kama hauioni pale, unaweza ukaja hapa, ukaiona pale pale kwenye ile sehemu ya co-host. So na accept. Okay. Naambiwa ni accept na confirm. Kisha confirm tu naweza nika nani. Jamani, nakaribisha maswali. Karibisha maswali jamani, bado mpo?
Tupo. Mimi nilikuwa nauliza kuhusu ile pricing ulikuwa unasema kwamba utatufundisha jana, sijui kama umefanya
Yes, sasa pricing.
faida. Yes.
Naomba niwatumie kama PowerPoint. Naomba niwatumie kama PowerPoint maana kwa leo tumeshindwa kuna nini. Si basically ni nani za basically ni investment cost pamoja na ni kiasi gani ambacho utakuwa una spend kwenye operations. Sawa. Na yeah, operational cost, investment cost maana yake kama utakuwa unawekeza kiasi gani, lakini pia return yako kwa mwaka, sababu kuna wengine watajenga na wengine wataamua kurent, nategemea. Lakini I think I have an Instagram post. Let me share it. Just a minute. I'm also trying to leave this place.
Sorry Judith, watu wengine were very new, tungependa kujua.
Eh, nasema
Nasema hivi watu wengine were very new to hizi Airbnb kama kwenye investment, tungependa kujua kwa sababu mtu unavyoona zile dollars pale unasema 50 $50, yani unaona kama ni hela nyingi, yani kama ungetupitisha labda like investment, mtu anaona kwamba
sawa sawa, ngoja niwapitishe. I can do that. Ngoja nishuke chini hapa. Hivi sinaweza nikakaa eti my dear, sinaweza nikakaa kwa chini hapo hata kama mkifunga.
Kama chini labda kwenye hizi meza ndefu.
Eh, kwa nje.
Hizi meza
Eh,
naona hii hapa amekaa. Vitu vingine kuna nyumba pia.
ah, sawa. Kuna watu wamesema hapo chini?
Kuna watu wamekaa, kwa hiyo utakaa kwenye hivi viti virefu, maana hata pengine kuna choo.
Ah, okay. Nashuka chini then naweza nikawaelezea.
Niet aan het werk zijn daar. Dat je ontbijt krijgt van het.
Umesema nani gani?
Meza hizi zile
Ah,
hizi hapa tunaondoa.
okay.
Ja, hier dan bij Dollar Piano, maar dat is hetzelfde.
Na hizo lakini unaziondoa?
Nou.
Hizi hapa zote tunatoa.
Ah, okay.
Iedereen dacht dat dat steeds we waren met twee andere
Just a minute. I hope the page itakaa, maana
Ja, dat is echt een van. Ja. En de ander die had even €10.000 gegeven. Dus ik zei zo, ja Bas, je gaat dat niet doen, je kunt het zelf doen. Dat was een gast waren. Ja, eentje die had het bedrijf gekocht van een paar honderd miljoen. En de andere wat van dat geld. Dat zijn jongens dan, dat zijn 20 jaar. Nou, eentje die had geen 30 of zo.
Hapa nimekaa kama kwa nje hivi kuna kama kelele kelele, lakini I hope tutasikilizana.
Amsterdam. Ja. Volgens mij in de
Halo, bado mpo jamani?
Tupo,
Gewoon die klok en dat dan.
Halo, mpo?
tupo,
Eh?
tupo, tupo, tupo
Tupo, tupo. Tupo.
Okay, great, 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 great.
mpaka asubuhi.
Sasa nitaanza na I want to do an Excel sheet. It's easier with an Excel sheet. For sheets.
Hier van hier met het zwembad. Dat is gewoon tegen ja, gewoon hier een zwembad. Midden in Amsterdam. Ik heb ook helemaal verwaard. Ja, dat is leuk.
Zara. En toen later, nou, wij liepen daar natuurlijk, maar ja, twee van die frisdranken wij te stinken van.
Yeah, bana. Google spreadsheets.
En toen zaten we hier een paar dingen bij. Nou, ging af, ging af.
Okay, take this after.
Where's this one?
Yeah.
Van die vrouwen.
Okay. Naweza kufungua.
Bolognese, carbonara.
Sasa naanza from scratch, but tutakuwa tunaenda pamoja. So if there's any question, just let me know. Okay. Lakini I hope you can hear me.
En van die vrouwen die
Airbnb, no.
Hey. Best Marijn, oh, ze kennen wel Marijn zit goed. Ik ben wel even korting bij Museum Rotterdam, omdat die eigenaar daar, die heeft met
Haya, sawa. Sasa I want us to kuna nani tatu nne kubwa.
daar dan krijg je best wel 5 40.
Kuna the investment cost, kuna the OPEX,
Want Ise, alles wat Ise koopt, dat ook wat je wij zijn een keer schoenen wil, pak, wij hebben dezelfde maat, kan je meer.
kuna OPEX ni operations, and then kuna the income, manake so the revenue itakuwa inakujaje.
Ja,
Alafu sasa ndo then we can be able to get the profits.
dan ben je in plaats van
Sawa.
zijn 5.000, 6.000.
Sasa I want to establish, kabla ya hapo, ngoja let me share with you one Instagram post I did.
Ja, maar dan ben je 3000. Of die schoenen zijn 800.
Just a minute.
Paul heeft het gedaan met de tuin en met Wim, met de brouwerij van zijn.
Operations.
Ja, dat is een heel pak. Ik doen alle
Yeah, kuna hii ya cost na ya operations. So tutaweza tukaenda pamoja. Okay.
Je hebt die hele ja, mooi. Als je het pakt,
Let me know mkiwa mmeziona.
ja,
Sasa kuna groups zingine naona mnajaribu kujoin hizi groups zimelipiwa. You can't join hiyo na kuna hii. Sawa. So tutakuwa tunazipitia kwa pamoja, but mimi nitazitoa kichwani. So ya kwanza kuna hiyo ya operations, operational cost.
Eigenlijk is bij Vietnam voor mij.
Operational cost, alafu kuna hii ya how much you need.
Nee, wat is het weet je? Alles is al.
Sorry, hivi una type kwenye hii Excel au haujaanza kutype?
Abe?
Una type kwenye hii Excel au bado hujaanza?
Bado sijaanza kutype. Hapo nilikuwa na share kwanza kwenye group.
Zijn duur.
Ehe. Yeah. Nilikuwa na share kwanza kwenye group ili tuweze kwenda pamoja. Okay. Sawa. So investment cost.
Oh, sorry.
So I'm going to take a scenario ya Dar es Salaam, okay? This is for Dar es Salaam.
Zeg je, ja. Nee, maar ik heb één shirtje van de Zara. Nou, dat blijft gewoon.
All right, so Dar es Salaam unaweza ukawa na one bed,
Ja, als jij daar een twee logo van maakt, op Zara logo dan zag je het verschil.
two bed, three bed, okay? That's a four bed, let's say. So when you're one bed, you can spend, say, this one includes also the operational money ambayo lazima uwe nayo the first 3 months. Kwa sababu kuna watu wengine wanafanya kosa, wanaanza Airbnb. Tunakwambia sina pesa kabisa, sina hata shilingi 100. Jamani, you can't have an Airbnb the first 3 months huna pesa. Emergencies happen. So you need to have at least some amount pembeni imebaki kwa ajili ya vitu ambavyo vitatokea. Yani siku mgeni anakuja na kitu kimetokea kibaya, yani like kitu ambacho yani you can't even expect. Kwa mfano, I had a guest.
Alikuja kwa nyumba ya Msasani, siku anakuja eti ndo macrabs yanatoka kwenye choo. Yaani how does something like that happen? Lakini ndo hivyo, ndio nyumba mwingine imekuja na ndio hiyo hali imetokea. Kwa hiyo we had to just to see how to nani to solve it. So kwenye one bed at least unaweza ukawa na mpaka 12 mil. Sawa. Kwenye two bed hapo weka mpaka around 17 mil. Kumbuka hapo, kumbuka kulikuwa kuna kama sema for every bed at least unaweza kuspend milioni 4. Unaweza kusema hata milioni 17.
Ja, beige staat jou ook echt goed. Eerst zag ik ook dat beige aan. Ja.
Ik heb geen doorsnee gekregen. Dat is wel leuk.
Nee, en dat rode pak toen je op het vliegveld aankwam. Dat
Ja, die is ook wel.
Kwa hiyo kwenye hiyo nani na add ngapi tena nyingine?
Bijna echt
Mimi napenda ku add 5 instead of the 4 mil na add 5 mil.
dat witblauwe. Heel vol.
So that means you're talking about 23.
Ja.
Okay. Kwenye hiyo 4 bed add tena 5 nyingine. Sawa, so hapo unaongelea 28 mil.
28.
Hii ni nje ya pesa ya kukodi. Hii ni furnishing only.
Dingen staan echt.
Okay.
Sommige mensen die hebben dan
Sijui kama tumeelewana jamani hapo.
Ndio.
nee, van die beetje dikke mensen die dan
This is only furnishing cost.
Naomba uandike hapo furnishing.
ja, is ook en die gaan dan van die
So,
Eh?
rare dingen aan waardoor ik ook.
Nasema?
column ya hela ndo ungeandika furnish.
Waarom doe je dit? Waarom doe je dit zo raar? Dingetje aan dat
Nasema?
Kwenye hiyo column ya hela ndo ungeandika furnishing cost.
Yes, nimeandika hapa furnishing cost. Nitawaelezea how do you calculate pesa ya how much you need kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya rental.
Ja. Dat is hetzelfde met, hoe heet dat? Met PK. PK.
Sawa. Sasa
En ja, zij is ook afgevallen.
rental
Ja, klopt. Zij is ook wel afgevallen. Maar zij heeft daar een beetje best wat, denk ik.
investments.
Maar
Au tuseme rental costs.
daardoor lijkt ze niet. Ja.
So how do I know my rental costs zinakuwaje?
Ja, wat hele
So hii ni furnishing,
PK. PK is van Ex on the Beach. Zij noemde zichzelf PK.
hii ni rental, sawa?
Hij in Nijmegen.
Okay, so kwenye rental rule of thumb ni kwamba ndani ya siku 10, kumbuka kusema kama kwenye Airbnb we are working on something called a calendar.
Ja, dus zij lijkt er niet op, maar zeggen. Ja, jij denkt PK. En dan,
So a calendar in 30 days. So pay rent in
ja, hij mag een beetje helpen. En ja, dat is echt, als jij dat mag doen, en jij verkoopt dingen, krijg je daar ook
10 days, meaning kwamba rent ambayo unafikiria kulipa au una labda of course lazima uende kutafuta nyumba yako madalali na nini na nini, lakini you should have a figure in mind kwamba mimi sitalipa kodi zaidi ya kiasi fulani, maanake ndani ya whatever your bei ambayo utaenda kulipa kodi katika zile siku 30 za mwezi, usimfanyie kazi mwenye nyumba zaidi ya siku 10.
ja, de gemiddelde. Ik weet niet, want hij heeft het wel maar laatst, dat is wel ding, hij heeft het laatst.
And now how do you establish how much you are able to, how much will you be able to charge kwenye market?
Laatst.
How do you establish that? You come to
Of hij daar al bizar.
unakuja kwenye Airbnb, sawa. Kwa mfano I want to do Airbnb, let's say in Mikocheni, just an example. Kwanza nakuja natoa hizi filter kwanza.
Ik zorg wel wat allemaal is. Ja, nee.
Anyway, it's good that imeanza kunani upya.
Hij bokst niet meer.
Kaka, maana nahofia kitu kimoja, sije nikaisha chaji, lakini I don't live very far from here. It's like a 3 minutes walk. I can always walk to there, chaji kitakitokea inaisha. So again, I'm searching, nimeenda tarehe za mbele March, eh. Kumbuka niko March kwa sababu ya kama nilivyowaambia, ukiwa unafanya study market research, make sure unaenda tarehe za mbele. Also chagua at least minimum nights mbili, kwa sababu mahosti wengi wazuri. You want to study the market from the best Airbnbers. You don't want to study the market from weak Airbnbers. Okay? And the best Airbnbers usually have reviews kuanzia 10, 20, yani. And how do you see reviews? The review ni hii hapa. This is a review. This is the rating. This is the number of, this have 22 reviews. Huyu ana rating 4.88, ana review 8.
Kuwe na review sita hivyo. That's how you see the reviews. Kuwe na review 19. Now, for example, in Dar es Salaam, aina ya soko ambalo mostly watu depending na aina ya wageni ambao wanakuja, wengi wanapendelea zaidi two bedroom. And how do I see that? I can see that from a site called AirDNA.
Maar ja, hij is ook een eng waar hij vecht met iedereen. Ja. Dat kan hij. Ja, hij vecht nog steeds met iedereen op straat. Echt een heel agressief fysiek, maar het is gewoon heel
Ik volgens mij heel agressief.
Het is gewoon echt
Heel van het wel mee.
Jawel, maar je hoort het nog steeds dat hij elke keer met die mensen aan het vechten is.
Heeft hij nou wel of niet vastgezeten?
Ja, ik weet niet of hij voor die vecht.
So this is AirDNA.
Ja, als jij het zo.
Volgens mij heeft hij eigenlijk net nooit dat.
And I log in.
Ja, maar ja, waarschijnlijk zit hij ook een beetje in de kop. En dat zeker. Het is wel echt een hele dunne kop.
Ja, hoe zit dan?
Hele dunne kop. Ja,
So this is a site called AirDNA. Unfortunately, you need to pay ili uweze kuona vitu vingi zaidi, lakini kuna AirDNA, kuna hem tuende kwenye Price Labs bana. AirDNA siku hizi wanasumbua sana, wameshaficha vitu vingi mpaka ulipe. Kwa hiyo tuende kwenye Price Labs.
Heerlijk, hoor.
Price Labs is also, hizi ni data, ni sites za data ambazo unaweza kupata taarifa za Airbnb. Ndio maana mimi huwa mtu akinipigia simu sio na nyumba Goba, please don't do Airbnb if you're in Goba. There's no business in Goba. Why? I see this data from this site. Ndio maana nakuwa na uwezo wa kumwambia mtu acha hicho kitu, yani hakifai. Unless you can nini, you can add outdoor activities like a pool, garden, tu kama outdoor bars, sijui zile, digital entertainment sport kwa ajili ya kuattract wale ambao wanakuja kwa ajili ya nini. Jamani, nipeleke Price Labs, please take me to Price Labs.
Schiet ook met de Nijvel, hij is ook fucking Ja.
Steeds. Zie je nog wel eens?
Nee, ja, op Insta. Maar
So all this data is available.
snel.
Ja. Nee, die ken je niet.
Die maar op. Ja, die zijn ook met.
All this data is available.
Oh joh.
I'm
Oké.
gonna log in.
Ja, man.
Ja.
Ik vind wel eigenlijk wel feller in. Het ziet er feller. Het is een spel hoor.
Ja.
Maar wij houden niet echt rekening mee. Tenminste, het is misschien bij jullie wel, maar ik vond het daar wat ongeluk. Ik was eerst maar gaan boksen. Ik was er wel voor ik rode. Dat wil ik niet shirt doen.
Sign in.
Ik met nylon boksen, maar hij is zo.
It takes forever. So it's that's just tuma kwenye nani data sites.
Ja, oké.
Ja, zo snel, maar zij.
Sorry, these are really deep, deep level things, lakini sio vitu vigumu kama you love numbers na nini, they're not hard. They're not hard at all.
Ja. En ja, ook wij hadden dat was ook, wij kregen van wereldkampioen taekwondo gehad, kregen wij les.
I have an account.
En wij waren bij. Ja, wij zeiden altijd, ja, maar kunnen we de laatste les gewoon Nairo en jij gewoon tegen elkaar sparren? Dan willen we gewoon zien.
Ja, oh, die heb ik echt van gehoord.
Dat was op Dumper. Op Dumper is het ook.
Ja?
100.000 keer bekeken.
Ik was er van die guy van Bom, van die gym bij de Bomber, hè?
100.000. Ja. Maar ja, dus wij elke keer.
Ja, dat
Dus Gennaro die gaf hem een paar slagen. Nee, maar Gennaro die gaf hem dus gewoon een paar goede tikken.
Eh, jamani, that's a lot of work they're asking me to do, and I don't have the time for this.
Hij had een bloedneus en had een snee boven zijn oog.
I have like what, 30 minutes.
Dus die gast kon dat niet hebben.
Can you please hurry up?
En ik dacht, nou, dat ga ik gewoon een pak. Maar ja, Gennaro deed een bus tegen die. Ja, die had gewoon uiteindelijk gewonnen. Maar ja, en uiteindelijk werd het gewoon een beetje te heftig.
jullie hoe hebben het over Ronaldo?
Ja, ja.
Dat is zo.
Maar toen werd het gewoon een beetje te heftig en toen, ja, ging de leraar die moest er ook dus. Ja, het was boksen.
Cool. Nee, dat is echt heel goed.
Ja.
Hij is echt een talent. Ik denk dat hij het wel.
Ja, man.
Maar ja, als zij wel echt dat taekwondo zouden doen, dan had Janeiro zwaar verloren. Want dan kon je met trappen en dat soort dingen.
Tuurlijk. Tuurlijk.
Okay, nakubali.
Dus mij één gast gewoon uiteindelijk. Nee, maar ja, daarna ging Its uit de klas. Maar ja, hij was natuurlijk opgefokt. Die gast. Dus Its dacht, oké, ik ga nu gewoon even rustig slaan. Na eerste klap. Boem. Its dacht, oh. Ja, stop, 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 stop.
Zo slecht. Volwassen.
Ja. En toen daarna ging mijn leraar. En toen was het ook, toen, ja, mijn leraar die dacht ook, ja, wij hebben, ja, dat was meneer Bonen.
Okay, nafunguka finally.
En toen,
Ik heb toen ook tegen Michiel gezegd.
ja, toen zei hij, ja, de vorige keer toen ik met hem sparren was gewoon leuk. Ja, natuurlijk krijg je een tik, maar ja, dit was echt gewoon, dit is gewoon niet meer leuk. Want hij heeft net verloren, dus dan moet hij zich bewijzen.
Als Janeiro nu tegen hem gaan moet, zou hij nog wel slaan.
Jamani, niache jamani.
Ja, want
Why can't you just have a free trial or something? Is it supposed to be like a easy thing?
hij zit ook in het Nederlands team.
Ik ben nog nooit zo outclassed geweest door iemand.
Tikt hij ook dikste kleren neer?
Tuurlijk.
Ja?
En het zit iedereen in.
Ja?
Ik denk dat er weinig boxers zijn nu, behalve misschien Artyom en Daniel en Mustafa in de drie. Wat voor
Alleen hij moet gewoon groter worden.
Is
Yaani usipokuwa hujalipa unateswa na hawa wazungu.
Ja, zo gelijk voor de.
Inashangaga watu ambao unaambia lipa 100,000 na kudangulia dangulia. Usipolipa unateswa ndugu yangu. Hapo kwa umelipa kwa unaona vitu vyako vizuri.
Floyd Mayweather.
Unaenda kutesa usipolipa. Yaani unazungushwa kama vile umeiba kitu gani. Hujamlipa tu mtu na software chake amekaa huko ametulia.
Ik denk dat als hij heeft met name, hij heeft die mentaliteit. Hij heeft echt de beste club.
Price Labs, Dar es Salaam Market.
Dit noodstaat die
Ja, ik ook, moest ik pannen.
Yaani natamani mngeiona, it would have been really nice, but hapa tunapozungusha I think turudi tu kwenye ile sale yetu.
Ik denk toen ik met hem ging boksen, denk ik dat het dat soort van ook een jonge kracht. Ik denk dat hij ook wel iets had van ik wil het bedrijf veranderen.
Naona kama imenigomea jamani. Kwa hiyo nashindwa ku search chochote.
Ja.
Oké. Deze helemaal.
Imenigomea jamani. I know this data site kwamba nani two bedroom is the one which is mostly demanded but in Dar es Salaam.
Ja. Maar dat is vaak.
So I can't show you that because it's taking forever because you didn't pay.
Oh, hij was ook al hij deed een beetje.
You make payment to see, but you see more. You unapata ni rahisi kuna nini. Okay, back to the nani. So we're going to check Airbnb Mikocheni, and I like to study at least minimum nyumba tatu ambazo zimefanya vizuri.
Ja, ik weet gewoon altijd. Nee.
Sawa.
Ik ben zo dat misschien heb ik wel een sterk in bij. Ik ben ook wel heel sterk in.
Ja, maar goed, dan Janeiro ook, want die kan dat dan ook niet hebben. Want dat van dat bakje.
Haya, so I will come here
Ik loop daar zo, ik zo'n set. Bam.
and nitatafuta nyumba tatu ambazo zinafanana na what we want to have.
En daarna dat en dan
Kwa mfano, we want to have a two bed, right?
Toen bij mij.
And I'll make sure kwamba the reviews are at least mtu ana review 15 minimum. Mikocheni ni soko zuri sana, kwa hiyo mtu ambaye ana review chini ya 10, there is nothing they can teach us. And like kujifunza from host ambao they are not doing a good job.
daar. Hij is echt een engnek, man. Ja, maar in het jaar die daar. Is ook van. Ja, denk ik.
Hey, now imeanza kuwa slow kwa sababu ya zile hizi zinakuwa nzito. Imeanza kuwa nzito kwa sababu ya hizi sites.
Mustafa Akka. Hij heeft dus hij op de 13e alleen gevlucht uit Syrië. Onder de arbeid in de oorlog. Dus Syrië in de wereld. Hij weet maar van het. Hij bokst altijd met de voeding.
Great.
Even
So this person has three bedrooms, three beds.
Heel klein.
No, that's not an ideal person. Kwa sababu mtu ambaye utakuwa mstudy lazima awe kwenye location yako, awe na the size ambayo inafanana na nyumba yako, lakini pia
Maar daarbuiten is hij wel normaal.
asiwe na amenities za tofauti sana. Yaani mfano kama labda mtu awe na labda asiwe na pool.
Waar wij MMA.
If you don't have a pool, you can't study someone who has a pool. So I'll take kwa mfano, I'll take this one. Huyu anasema ana charge one, huyu ana 19 reviews, which is good, and it's a two bedroom. It's in Msasani, which is kind of close to Mikocheni. So 177 divided by 2 ni ngapi? 177 divided. Hello?
Hello, tupo.
Hello. 177 divided by 2.
Ni 88 hivi. Ni 89.
Eh?
88.5.
88.
Ja, maar ik niet
Okay. So tuna ya kwanza ile 172 divide by 2, kumbuka tumechagua two nights, eh?
Good.
Ni ngapi imekuja?
Maar laat zien
88.5.
heen gooit.
8.5.
Zo snel.
Kuna huyo amesema huyo anacharge 210, ana 46 reviews for two nights ni ngapi? For one night.
105.
Ja, nee. Hier zie je ook niet sterk is. Hij doet niks. Nee, hij doet niks.
105. Haya.
Nou, dat ik denk.
Kumbuka wote tumechukua ni hizo two bedroom, two bedroom, eh? Sijachagua mtu mwenye three bedroom. Huyu mwingine ana 28 reviews, 129 for two nights ni how much?
Er zijn nog veel voor Dara.
For one night, I mean, sorry.
65.
Huh?
Weet je, dit daar. Elke de is.
64.5.
En ik zeg ook dat als ik met hen wordt het gewoon van links naar rechts.
This one, 152 for two nights, 76, huh?
Wat boksen. Alles wat hij doet is gewoon pure agressie en explosieve. Ja, en het is zo hard. Alleen de eerste nooit verloren.
Ja.
Huyu hapa. This is also one,
Daar.
76.
so sorry, 76 years.
Lakini huyo ana three bedroom.
Ana two beds, ana three beds. Huyu namjua ni mwanafunzi wangu, ana twin beds. Yaani katika one of the nani ni twin beds, no, ni vitanda viwili. Lakini ana two beds.
Vanuit een alle
Eh, mzee ana three beds.
iedereen ook, en ik liep voor hem.
Imekuja ngapi pale? 76 tena.
76.
Ik wist een hele mond.
Ila huyu yuko upande wa sio Mikocheni, the other side, but she's doing a really good job kwa hiyo it counts.
Zag ik het echt van. Hoe dat? Borsten. Zag ik het een groot van
Sijui.
Ik de hand gebroken tijdens zo hard. Ik ook daar gewoon.
Ja. Ja, dat is wel bij Gennaro, hij is niet een vechter die iemand in de hoeven is. Hij gaat zelf wel doen. Ja. Hij gaat zelf.
Huyu hapa 175 for two nights. Wewe huyu ni Maria huyu, alafu nilijua tu. 175 per night. Hello.
Tupo.
175 ni ngapi? 175 for two nights. How much for one night?
80, 80, 87.5.
Ja.
Ja, heel snel en
Okay.
je tegenstaat. Denk ik, hoe kom ik er nou bij? Want ik heb wel
Ja, het is niet normaal, hè, want zijn, ja,
This one also is good. Ah, Peric. Ah, huyu jamani Nigeria by the way. Anakuwa na nyumba ziko very bold colors, lakini he's doing a really good job.
hij geeft daar dus geen hij van
146 for a night. Ni how much?
lessen.
73.
Sorry?
I mean 83.
En als het bij Nederland team, ik denk dat daar nu daar
73, okay.
83.
wel gasten gehad.
83.
73, sorry. 73, 73, sorry.
Is it 73 or 83?
73.
Good.
Ja, dat.
Vaak hebben die gasten
This one also.
algemeen afstand
Hii ndo tumetoka kuistudy sasa.
van tijd.
I'm only checking those people with reviews. Only reviews. Tena reviews nyingi. 2 beds, 3 beds, 146 again, how much?
73.
Nee.
So let's take two of them. Kuna hii 73, alafu kuna hii itakuwa ni ngapi? Sema this is too much.
One,
Itatutoa kwenye reli.
Ja, maar dat zie ik wel.
one.
Itatutoa kwenye reli hiyo figa yake. Kwa hiyo tuchukue hiyo moja tu. Mpaka nipate at least watu 8 mpaka 10 nichukue average tuondoke hapa. 73 tena eh?
Mm.
So hapo ni watu wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ja, nee, maar
8 sio mbaya. So nachukua kama ni sum
urban, die al die auto's die samenwerking. Wij zijn mede eigenlijk gewoon
Hij staat zijn eigen brand.
divide by 8 to get the average figure. So on average,
Ja.
you can charge $80 if your house has great reviews, has amenities, great photos, and assuming only the best Airbnbs, okay?
Ja, zo'n Badr Hari dan.
Mm.
Dan Jan Malvest.
Nimesema hao ni tumechukua ma Airbnb ambao ni wazuri, the best Airbnbs. Sawa?
Sawa.
Okay, so hii kumbuka ni rate iko kwa dola. Sawa eh?
Mm.
So tutakuja tena hapa tutaandika dola rate ya leo ni ngapi?
Ik dan Verhoeven met zijn vermogen.
Ja.
2300.
Ja, Hoeven zijn bizar, hè.
2000?
Zat ik echt niet Maar ik het gezicht.
300.
2300?
Eh, imeshuka.
Ah, jamani, sio 2500. Mimi nimeenda kuchange hela juzi kwa 2400 na
Mimi jana tu nime exchange 2300.
2300. Benki gani? Au bureau? Halo?
Nimeenda bureau.
Ah, ni bureau gani?
Huku ina
Ah, hata sijashika jina, lakini maeneo ya po. Ah, ah, hamna.
Huku inasema 2450.
Maeneo ya posta. Lala lala. Sawa.
Mwenyewe useke 2450 sababu bureau zenye rate nzuri Kadu na benki zenye rate nzuri Exim, DTB. Zingine benki zingine nyingi zinakuwa zina nani. Hata mimi hauteke 2400. Mimi watoto wamekuibia ise. Labda kama
2473, 2473.
Au alternative huwa naambiaga wateja wangu pia twende kwenye nani ya CRDB
Eh, achana na BOT.
Forex.
Ah, ah, tulia. Achana BOT, maana benki ilikuwa BOT hawaja reflect.
Ah?
Mimi nimeenda kwenye bureau wamenifanyia 2300.
Okay, alternative nakujaga tu kwenye hiyo CRDB naangalia just to confirm. Tunaona mfano kama hii ndio rate ya leo ya CRDB wameweka 2400 nne 2400 my dear. Yaani hiyo bureau wamekuibia.
Hiyo ni rate ndogo sana.
En wel vaak.
So naweka 2400 kwa kuweka tu kama average. Okay, so now we're on the investment cost we have done. Ingine ni operations.
Vroeger in de
Operations cost ziko nyingi, lakini mimi I usually like to have
tijd,
a rate ya one bed, two bed. Wengine wanakuwa na studio sijui nini zile. So kwa kila bed unayofanya weka rate ya $100, sawa eh? Kwa kila nani ambao una operate kila room. Kwa hiyo kama una three bedroom manake operation cost kwa mwezi $300. Kama una two bed $200. Kwa hiyo per bed weka $100. And sometimes it can fluctuate. Kwa mfano if ndio umeanza Airbnb bado hujaweza kuestablish zile cost vizuri, it can even be at least $150 per room. So kuna hiyo pia. So tumeestablish nini? Tumeestablish nini?
Hij is de laatste.
Hapa bado sijaelezea hapa vizuri bado, maana hapa tulikuwa tumeziweka.
Nou, zo
Alleen maar naar beneden.
Ngoja ni nani kitu kimoja. So nilikuwa naelezea kama ndani ya siku 10 you should be able to pay rent ya mwenye nyumba yako. Kwa hiyo maanake kama average rate za Mikocheni kwa two bed ni $80. Hawa ni the best Airbnb, assuming you also want to be a good Airbnb. Ina maana ukichukua $80 per night times 10, kodi unayotaka kulipa Mikocheni kwa two bedroom standard house ambao nimetuma hapa vigezo vya kuchagua nyumba ya Airbnb nimevituma hapa, so I don't expect kwamba nivipitie pamoja, maana nimevielezea very explicitly how to like nyumba iwe na balcony, nyumba iwe sio na kisima, sijui iwe generator na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maanake wewe rent yako kwa mwezi isizidi $200 kwa two bedroom, kama you are looking to
Mbili kwa mwezi,
kufanya Airbnb Mikocheni. Sijui kama nimeeleweka hapo.
$200 kwa mwezi rent.
Eh?
$800 sio 200. Hiyo
Nimesikia 200.
800.
Okay.
80 mara 10, maanake kama wewe nyumba yako itajaa kwa siku 30, sawa, assuming, lakini it's very rare nyumba kujaa siku 30, maanake utapata $80 per night. Hizi ni rate per night, sawa. Tumechukua nyumba nane ambao ni the best Airbnb, tuka divide by, tukachukua average yao, maanake nikachukua sum of this divide by 8 nikapata $80. $80 hiyo na establish kwa siku, sisi kama tukiwa Airbnb wazuri kama wao tutachaji kiasi gani, ili tujue tunataka tulipe rent isizidi kiasi gani kwa mwezi. Kwa hiyo nikasema rule of thumb ni kwamba lazima then ukiwa unachagua nyumba ya kurent kwa mazingira, kwa mfano tunasema Mikocheni, tulikuwa tunafanya study ya Mikocheni, so kodi yetu itakiwa kuzidi siku 10, yaani siku 10 ya mwezi ndio ushamlipa mwenye nyumba, zile siku 20 zingine za mwezi unafanyia kazi faida yako na operations. Sijui nimeeleweka hapo?
umeeleweka.
Nimeeleweka hapo? Nirudie tena, narudia tena. Yaani wewe kodi, kwa mfano ukiambiwa kodi milioni 3, kwa mfano ukiambiwa kodi ni milioni 3, unatakiwa ukimbie, kwa sababu milioni 3 wewe hautapata faida.
Umeeleweka sana.
Kisha actually the best na nini siku 7, lakini hiyo 10 ni maximum tu. Kwa hiyo ukishajua hiyo kama mimi kwa siku how much can I on average how much can I charge, nikiweka hapo manake ni umeweka amenities za kutosha na nini, so umetupia tupia tu kama vile unatafuta wateja wale wa danguro jamani. Hapa ni kama you have done everything right, sawa eh? Then you can change. Maana nikasema tuna study the best Airbnbers, we are not studying watu ambao hawajielewi. Tumeangalia mpaka watu ambao wana review mpaka 40, 30, tukachukua average yao tukapata average ni 80, si ndio? Tumechukua sum tuka divide by 8, tukasema kama rule of thumb, make sure kama ndani ya siku 30 utamfanyia kazi mwenye nyumba siku 10 tu, The rest of 20 days you are working for operations, ambazo operational cost hapo ukiangalia kama tumesema ni dola 100, kama you have a two bedroom dola 200, maanake ndani ya siku 3 you have done the operations. It means 13 days ni rent na operations.
Ja. Doen, maar spannend. Het is meer, ja, eigenlijk zou ik heel graag voetballen.
The rest of the other days ni faida yako. Kama utakuwa labda ukijaza, kama ukijaza siku zako extra 10 ni faida yako, ukijaza siku zako 5 ni faida yako.
Maar ja, één jaar met mijn vriendenteam. En dan ik wel echt.
Kwa hiyo you have to know kwamba siku zangu 10 ni za mwenye nyumba. Ndio mjue sasa kwamba ma Airbnb ya wengi wadau huwa hawapati faida, kwa sababu tutapiga cost, tutaona faida kwa mwaka unaweza kupata labda milioni 7. Watu wengi sana wanaofanya Airbnb kuna mawili, atafungua 6 months atafunga, au wana kazi, wana mshahara, wana kipato kizuri, kwa hiyo they are supplementing, but they can't see these costs because they don't know hii information, they don't have this knowledge. Mtu anafungua tu out of the winds, ah, nyumba yangu unafanya Airbnb napata hela, unapiga sana pesa, wapi iko wapi? Piga hesabu hapa uone kama hela utaiona. Unaona? So maanake sisi rent yetu kuna imekuja tena hii, basi utakuwa hii ina average imekuja 8 point ngapi? Itakuwa 8 point itakuwa, so maanake rent yetu sisi hapa inatakiwa iwe dola mia ngapi hiyo? 804, isipitilize hapo, sababu ukichukua 804 uki multiply by 2400, hiyo 3 milioni 3 haifiki. Haya, tumekuja kwenye operations hapo nikazi summarize operations. I won't like to mention them, lakini kuna post nimeweka hapo ya operational cost nilizo kaziona. Sawa, mtaweza kuona hizo operational cost ni zipi, sijui kuna of course ukitoa rent, kuna maji, kuna umeme, kuna internet, kuna Netflix. So hizi ni kama average tu ambazo nimezi establish over the time. Kitu kingine ambacho lazima ukijue, investment cost, investment tumepitia kwenye operations. Basi kuna kitu inaitwa seasons. Kuna seasons, seasons zina determine vitu viwili. Ngoja niandike kwa huku pembeni. Seasons zina determine vitu viwili, zina determine rate na zina determine occupancy. Sawa, sasa chaji yangu inakaribia kuisha, natembea nifike nyumbani, lakini I won't, ni kama 3 minutes walk, is not far. Kwa hiyo nitakuwa wakati natembea nitakuwa napokea maswali, though I might not be able to hear very well, maana niko sehemu ya barabarani. Ili sije ukatumikiwa chaji hapa. Hello. Jamani, natumaini mahesabu sio magumu jamani. Haya mahesabu yani mimi nime Yes, karibu.
Nakusikia. Alafu Judy, hii Excel utaishare kwenye group, eh?
Yes, Abe, nitaishare.
Hii Excel utaishare, sawa?
Nitaishare, ila inabidi uielewe. Usipoielewa itakupa shida.
No, don't worry. Wala usihofu kuelewa, wewe ishare kwanza.
I'm walking. Okay, I'm walking. So internet wifi yangu hapa inaweza ikawa disconnected, but I'm 3 minutes from home, so itafika pale ita connect tu. Kama kuna maswali, please ask in the group, please ask in the chat ya Teams. Mimi here.
Hello,
Hello.
Judith ameondoka.
Amesema anaenda nyumbani ili chaji simzimie. After kama dakika 3 ngapi atakuwa amefika. Kwa hiyo we wait, kasema kama kuna maswali tuulize kwenye group.
Mimi nilikuwa naomba tushauriane kitu kimoja. Sisi wanafunzi wa nani wa MEMKWA. Hivi mnaonaje tungefahamiana? Maanake unajua hata jana nilisema na inawezekana huu ukawa ndo mwanzo wa kupata hii connection ya hili darasa, maana inawezekana mwalimu ana madarasa mengi, sijui lakini.
Sawa, tunaweza tukafahamu.
Ulivyo- Ulivyosema MEMKWA nikapotea, nikasema MEMKWA ni nini tena? Okay.
Unaweza ukaanza.
Sawa, na inawezekana wengine humu watakuwa ni wazoefu kwenye hii biashara, watasaidia kutumenta sisi wengine, tukasaidiana na hivyo. Manake si unaona mwalimu alivyo na ratiba nyingi na ngumu, na unawezekana ukamuuliza swali mwalimu akashindwa kujibu, lakini inawezekana humu kuna mtu akawa anafahamu akakujibu. Sasa mimi naitwa Alphonse Msigwa, mimi niko Mpanda, moja kati ya sehemu ambazo hazizungumziwi kabisa kwenye biashara hii ambayo tunaijadili leo. Si unaona mwalimu anataja Dar es Salaam, Mwanza, Dar es Salaam, Arusha na Zanzibar. Huwezi kusikia Mpanda, lakini nimekuwa interested kufanya uwekezaji kwenye hii biashara, ndio maana nika join. Karibuni wengine.
Interested huko Mpanda, si ndio?
Ndio, niko Mpanda.
Yaani unategemea kuanzisha huko Mpanda, si ndio?
Hongera sana.
Mimi ninaishi Mpanda, ninaishi Mpanda.
Yeah, lakini tunauliza unategemea kuanzisha huko Mpanda au wapi?
Ndio, huku huku Mpanda.
Mpanda ni wapi kwanza?
Ana biashara iko Mpanda, yani tayari yuko kwenye biashara, sio kwamba anategemea kuanzisha. He is doing it. Hongera kwanza kwa uthubutu.
Asante sana. Mpanda iko mkoa wa Katavi, ni miongoni mwa hii mikoa mipya. Kwa hiyo iligawanyika kutoka mkoa wa Rukwa, walikata kidogo mkoa wa Rukwa kwa maana ya kule Sumbawanga na Tabora kidogo na Kigoma, wakatengeneza katikati hapa mkoa unaitwa mkoa wa Katavi. Kwa hiyo mjini kwake panaitwa Mpanda, ndio mimi naishi hapa.
Okay, naona Airbnb huko.
Nilikuwa najaribu kusikiliza maelezo ya mwalimu toka ameanza, nikagundua mimi sifanye Airbnb na kuna vitu vingi sana vinatakiwa vifanyike ili nifikie kwenye hicho kiwango, ila nina uhakika kwamba nitaweza kufikia hapo. Lakini kwa sasa mimi natoa huduma ya kulala wageni, kwa hiyo nimejenga nyumba ya kulala wageni ambayo ina vyumba sita, nina restaurant ndogo, lakini natamani kukua zaidi, ndio maana nikatamani kusikiliza na upande wa pili wa hii biashara ya Airbnb, ya BNB. Mwalimu amesema tuseme BNB sio Airbnb.
Sawa, Alphonse.
Kwa hiyo karibuni sana Mpanda.
Nashukuru. Mi naitwa Lucy Funja. Mi nafanya kazi. Mi ni quantity surveyor by profession. Na nina nyumba yangu huko Mbeya huko karibia na kusini huko. Ndio nilikuwa nafikiria kufanya Airbnb. Yeah, ugumu unakuja
Mbeya sehemu gani?
huko kwenye karibia boda ya Malawi.
Ah, sawa.
Mhm. Ila yani ndo nafikiria kufanya. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue how much na gharama hizo alizozisema mwalimu zimeni confuse hapa, nafikiria kwanza.
Hello, mi naitwa Cecilia.
Karibu.
Mimi naishi Dar es Salaam. Kitaaluma ni mhasibu. Nina Airbnb iko hapa pa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi tayari nimeshaanza, nina kama miezi 5 kwenye biashara ya Airbnb. Kwa hiyo Lucy, karibu. Kaka wa Mpanda, hongera sana.
Asante sana.
Asante sisi.
Na nilikuwa na suggest kwa vile tuko kwenye grupu tunaweza tusitoke. Mtu ana swali unauliza, kuna any mada tunafanya. Nadhani hiyo ndio itakuwa way forward ya kufanya interaction sisi kwa sisi, Na kama kuna jambo la kusaidiana inakuwa rahisi. Kama kuna swali unaweza ukauliza mtu ambaye ana ufahamu akajibu. Kama mwalimu naye kwa vile atakuwepo kwenye group, mi namjuaga Judy akishika watu kuwamenta, yani anaenda nao, hawaachiagi njiani hivyo kwenye group ataparticipate. Kwa hiyo ngoja tuone.
Nashukuru Cecilia, asante sana.
Tunashukuru sisi.
Hivi tumebaki watatu tu,
No,
eh. Wengine basi tuwasikie.
tupo hapa. Hello,
Hello,
mi kwa majina naitwa Angel Msungu, ninaishi Dar es Salaam. I'm currently doing virtual assistant. Sijaajiriwa, ni freelancing, ni kazi ya freelancing tu, nimejiajiri mwenyewe. Kazi yangu kusaidia watu ambao mpo busy, kusaidia kumenta kalenda zenu, email zenu ya na BNBs kama jamani mnafungua mfungue, mi nitakuwa nawasaidia kumenta hizi booking za wateja nini. Kwa sasa bado sijawaza kuinvest huko that direct kama nyinyi wenzangu, lakini huko mbeleni I will do it.
hongera sana Angel.
Karibu.
Asante, asante.
Leo wengine kuna nani? Kuna Nuri, kuna Zuhura, kuna Jaina.
Habarini.
Salama, karibu.
Okay. Mi naitwa Nuru, by profession ni accountant. Naishi hapa hapa Dar, lakini so far nimejoin kwa ajili ya kujifunza, ila sina rental yoyote nafanya, labda huko mbeleni. Kwa hiyo tuko pamoja. Asante.
Karibu. Kuna mtu ametuma message amesema ni Zuhura huyu Mwale. Amesema siwezi kuongea, niko na mtoto mdogo amelala. Naitwa Zuhura Mwale, naishi Mbezi Beach Dar. Nimeajiriwa, sijaanza BNB but I'm looking forward to start next year. Karibu Zuhura.
Karibu Zuhura. Madam Jaina. Hello.
Anyways, naona Jaina yuko mbali.
Okay.
Mimi nishawahi kubook sehemu, yani kuna sehemu ambayo nishawahi kuweka kama Airbnb na nikapata hao bad customer, nikaacha. Kwa hiyo mwalimu alivyo
Ukapata badi?
hawa bad customers kama wanavyosema mwalimu. Kwa hiyo through this class nime learn a lot yani. Yaani nilikuwa naangalia kama hizo amenities, kulist na nini na jinsi ya kupiga picha. So nimejifunza vitu vingi na wapi nilikosea. So ikitokea naendelea na hii biashara, yani kwamba naanza afresh, at least I have an idea of what I went wrong before.
Hongera.
Na nimejifunza kwamba kumbe watu they really invest.
So mi
Kama one bedroom milioni 12. Aisee, unaona hizi $50 unahisi ni hela nyingi, lakini ni biashara ya kuinvest.
Kweli.
Unajua mara ya kwanza unachukulia tu mtu anapata laki kwa siku, laki na zaidi, kumbe hujui investment yake kaweka shilingi ngapi.
Leo nilikuwepo Mikocheni kwenye BNB moja iko Mikocheni. Na nilipeleka watu, yeye akawa na chaji 550,000 per day mpaka 500,000. Unaona eh? Hao wateja walikuwa wamestuck eh?
Hello.
Tuka negotiate naye nikampeleka, ila nilivyofika nikaona nyumba ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Nikamuuliza unalipa shilingi ngapi? Akasema analipa milioni 4.5 rent per month. Kwa hiyo you can imagine huyo anayelipa rent milioni 4.5, bado alisema umeme pale anaweza akatumia wa 60,000, saa ingine mpaka 80 per day. Kwa hiyo hivyo mi alivyoniambia 500,000 nikawa sasa too much, sijui nini na nini. Baada ya kunipa hizo breakdown ya cost zake nikaelewa, maana hapo hiyo ni umeme na rent, hivyo bado hajalipa walinzi, hajalipa sijui takataka, sijui hajalipa vitu vingine vingine. Kwa hiyo wanaofanya BNB tuwaheshimu, ila
Hajafanya shopping, hajanunua vitu vya ndani. I say. Sawa.
na nyumba ni kubwa, kwa hiyo kaweka vitu vingi. Mwenyewe nimeingia nikaambia, mimi ningekuwepo kama mimi ningeogopa kuchukua nyumba hii, kwa sababu ningefikiria kuifurnish hii nyumba inahitaji muscles, yani kwa kweli nyumba ni kubwa mno. So tunapoona watu wameweka charges zao, I think wanaangalia hivyo vitu vingi, sio tu only profit, gharama zinazokuwa associated na hivyo.
Yeah.
So mimi nilipata, nataka kukwambia nani, Lucy, last month mimi ndio wao nachukuaga anaoita nani wachafu kuoga, kwa sababu niko mgeni, I don't pick, namchukua yupi namwacha yupi. Ah, naona mwalimu kasharudi, ngoja tuache aendelee.
Ungemalizia.
Mnaweza kuendelea, mnaweza kuendelea, mimi nasikiliza.
Oh, okay. So, sawa.
Endeleeni.
Anyway,
No, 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 endeleeni hiyo pointi ulikuwa unaongea ni pointi nzuri, endeleeni.
Chafu kuoga. Okay. Yeah, so kwa vile ni mgeni kwenye BNB nachukua huku na huku na huku, bado nachanganya, sijakuwa first class, niko first na niko second tuseme. BNB napata, booking.com napata, na hao chafu kuoga zangu nawapata. So akaja mteja akawa anasema anataka party, mimi nina two bedroom. Nikamwambia party haiwezekani, nyumba ndogo, madam, naomba nyumba yako nitaitunza and everything else. Akaomba sana and I was like okay, sina mteja, ngoja tu nimchukue. My friend, yaani hiyo hela aliyonilipa nilibidi niwekee extra money yani kurudisha kile ambacho amekivunja. You can imagine wamevunja mpaka makabati. Nilikuwa nawaza huyu mtu kwenye kabati alikuwa anapanda kutafuta nini? Vyoo wamevunja mpaka loki za milango ya vyoo, kwa hiyo nilibidi ni replace vyoo. Nilikuwa na bedside lamp wamevunja, zilikuwa za vioo wamevunja, glasi, vikombe, yani wamevunja. Alafu walichofanya baada ya kuvunja wameweka uvunguni. Kwa hiyo akawa anatoka mtu mmoja mmoja, maanake hapo nina mlinzi na caretaker ambaye anaangalia garden and everything else. Kwa hiyo wale waga nawaambia mtu akitoka angalieni, especially wapati. Kwa hiyo walivyoingia haraka haraka hawakunotice kwa sababu vitu vimefichwa vimewekwa uvunguni. Wakawa wanatoka mmoja mmoja, jile kama anaongea na simu hivyo, tunakuja kuangalia kila kitu kimevunjwa.
Ila on that day ndo nilijua kwamba nyumba yangu ilifanywa dangulo kwa sababu there were condoms everywhere, chooni, vyumbani and everywhere else. But nilijifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo nilivyoona hii training nikasema ngoja niingie ili nisirudie makosa ambayo yalitokea hapo before. Though biashara Lucy, naweza nikakwambia come back, ina ups and down, lakini ni kama biashara zingine, ila ni biashara nzuri ukipata wateja wazuri, na napataga wateja wazuri kwa kweli, yaani wazuri mpaka unasikia raha kumhost mtu. Kwa hiyo come back to the business, na ambao mnataka kuanza karibuni.
Asante sana, asante sana.
Nashukuru.
Jamani, alikuwa naongea ni Zuhura, ni Nufi au ni Sesi?
Sesi huyu.
Cecily.
Yes, ni biashara nzuri.
Cecilia Makota.
Unajua unaweza ni kweli yani hii biashara mimi ni mara saba. This is the seventh time naianza, na nilivyoanza mara ya saba nikasema yani lazima nifanikiwe. So it's a good business that you need to know your client, you need to know tuna faida yako unaionaje na nini. Ay, kuna nyumba zingine kama una nyumba nyingi sometimes unaweza zingine zikawa zinakupa hasara, una compensate hivyo hivyo, maana kuna sometimes mimi sometimes kwa mfano Zanzibar some homes I'm hosting on behalf of people, sio kwa ajili sana ya profit. Pia nataka pia na mimi niweze kupata uwezo wa kupata wale wageni, kuwauliza maswali, kujua how they think, culture yao wakoje, so kuinteract pia na watu ili uweze kujua zaidi. Mtu mwingine ana nyumba yani kama watu wazima waliostaafu, they're not looking for profit. Mtu nyumba ni ya kwake, hata ikibaki wazi anataka tu company tu, lakini of course kwenye upande wa faida hicho ni cha muhimu sana. Umeniuliza swali hapo kuhusiana na nani, kama uko mkoani, mkoani unaweza kufanya, ila uwe na cleaning company nzuri na uwe na hivi vitu ambavyo nimerecommend diaspora wawe navyo, hivi ni lazima uwe navyo, utahangaika sana usipokuwa na hivyo vitu. Watakuwa wanakuchezea chezea tu akili tu wafanyakazi. Ila pia unaweza kuwa unafunga safari hata once in 2 months, unaenda unaangalia. Maana na wateja wangu wanafanya BNB Karatu, wanaendaga at least once in 3 months, unaenda unaangalia.
Sawa.
Aya, tunaendelea hapo. Tumeongelea vitu vingapi? Dollar rate, tukaongelea investment cost, tukaongelea pay rent ndani ya tumesema sana yani. Sasa of course kuna watu wengine kama hao waliokuwa na Msesi hapo, kuna wengine wanafanya ni luxury BNB, wao ma calculations zao zinakuwa ni tofauti. Mimi I have one villa Zanzibar, it's a luxury villa yani say yani the way guests wa luxury wanafikiria is different the way hawa wako kwenye budget, mtu anataka kulala as long as it's clean it's okay, labda private pool, sijui ana mpa package ya breakfast, sijui na kuna mpaka sijui pick up ya airport bure. I say wanakuwa demanding. Kama wewe unataka kuona mchana unaweza mpaka ukachoka, but pia una charges nani zao ni kubwa, yani rate per night ni kubwa pia, maana operations ni nyingi. Sijajua mfano kama sisi ulikuwa unasema kuhusiana na huyo kaka ana kwa nje yani hiyo nyumba yake ambayo anafanya 500,000 per day ulisema.
Yes, 500,000 per day, 550,000.
Hello,
Anafanya 550,000 akapunguza hadi 500,000 per day.
okay, ndi okay, na inakaa watu wangapi?
Yenyewe ni four bedroom, alafu ni four bedroom, ila kama ni apartment, ila ndani ni kama ghorofa, sijui nikuelezeaje.
Okay,
Kwa hiyo huku chini ana sebule moja na sebule nyingine, eh?
okay, kwa watu wangapi?
Ni watu wangapi wanaweza kukaa?
Manake four bedroom ni eight. I think eight or more than eight kwa sababu ana chumba kimoja ambayo ina, yes, eight na kuendelea mbele.
8.
Anaweza akahost even 10 kwa sababu kuna chumba kimoja kina twin, yani kina twin bedroom, twin beds, yeah?
Maana yake okay, maana yake hapo ukichukua, unajua, okay, so ukichukua 500,000 ukadivide by 10 napata shilingi 50,000, which is same as mtu angeweza kulala kwenye hotel angelipa labda 100,000. Airbnb is usually cheaper mkiwa wengi. So kwa mfano kama huyo hata akisema hii angelala watu nane, inaona lipa 62,500. So unaweza kuona ni hela nyingi, lakini akipata the correct, kuna watu ambao amewalenga na huyu amewalenga hawa watu wa big groups, sababu da kuna wateja wa aina sita. Kuna wateja wa kwanza niliongelea kwenye ile post yangu ambayo ilienda viral, ile ya Kigamboni ile. Wateja wa aina sita, kuna wateja wale mmoja wapo huyu amewa target ni hawa wa big families, na kama sikosei hilo jengo litakuwa liko pale Mikocheni karibu na nani NEMC pale, ndo wana hizo duplexes za juu na chini, sijui ndo pale
Yes, ni hao ndo wana duplex za juu na chini, na kwengine Eco Residence nao wanayo
hao. Sasa pale kweli wale wana four beds I think.
maeneo ya Kinondoni.
Mimi naonaga kina siwajua kama ni kina nani. Shilingi 500,000 pale tunalala watu 10, it makes sense. Hata kama hata ukisema 550,000 hiyo hiyo wakilala watu nane ni 68,000. Yaani hakuna mtu anayelala zaidi ya shilingi 70,000 hapo. Kwa hiyo it's okay, hiyo bei aliyoweka ni sawa tu kwa idadi ya watu ambao wanaweza kuwalaza. Nikisema 550,000 nikidivide by 8 napata hiyo nani 68,000. Nikisema 500,000 kamili nikadivide by 10 napata 50,000. Kwa hiyo kwa kila kitu anachokilaza anapata kati ya shilingi 69,000 mpaka shilingi 50,000. Kwa hiyo ni fair. Airbnb actually, ukiwa mkiwa wengi mkashare the houses mna save cost zaidi, kwa sababu hapa kwa standard room na nini, usema una rent mkakae wawili wawili hotelini mtalipa labda 100,000 1, 100,000 1.5, hiyo ingekuwa 800,000 mnaongelea pa nani, sio 800,000 kama sema ungekaa wawili wawili, lakini sasa sijajua sleeping style yao pia, maana wengine wanaume wawili hawawezi kushare chumba, si unaona. Kwa hiyo wewe ungelala gharama kubwa zaidi, ila pia ukiwa na kitchen yako mwenyewe can buy your stuff mpike, mna save cost kuliko na mkisema mtoke mnatumia gharama nyingi kula. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye BNB mnapata faida zaidi. Haya, sasa tunakuja kwenye hii hapa, sio pagumu, sio pagumu, sio pagumu, sema kwamba pa kuhangaika, lakini sometimes it can be crazy kama haujaelewa sana vizuri. So soko la Dar es Salaam da bwana, ndo kidogo wengi wanataka kufanyia huku January, February, March, April, May, June, July. Apart from Dar, sehemu zingine ambazo you can do biashara ambayo watu watafanya booking online ni Dodoma, I'm sorry, ni Zanzibar na Arusha. Kidogo naiona kwenye DNA, naona hata Lindi, I think kwa sababu ya hii graphite wageni wageni wengi wanafanya booking. But Dodoma ambako ndo tunategemea kuwe kuna hali nani, hata hamna activity yoyote. Ukiingia kwenye DNA utaona Dodoma iko sijui ya 10 huko, yani haina hata activity. It means watu wengi wanaoenda kulala Dodoma yani hawana hiyo culture ya kufanya booking za online, ambao ndo wageni sasa wale wale wengi wanakuwa sio wageni wazuri. Kwa hiyo kuna miezi 12, nataka nifike 12. Kuna kitu nataka niwaoneshe, then na nyinyi mtaweza kukiona. So kwenye occupancy hapo kuna rate, kuna occupancy. So kwenye BNB tulisema mikoa iko mitano, sawa. Kuna Arusha, kuna Zanzibar. Ya kwanza inaongoza ni Zanzibar, inayofuatia ni Dar es Salaam, inayofuatia ni Arusha, alafu inafuatia Lindi. Yani hivi LDNA ilifunguka pale kweli? Kama ilifunguka nionyeshe hiyo. I think LDNA is you can see it in LDNA. Man, sehemu iko kuna muda ldna.com.
Oh.
Yani hizi zingefunguka, yani mngeweza kuona vitu vingi sana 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 sana. Hiyo sasa zinajisha waga, alafu hizi website ziko very heavy, so ukiwa na internet ambayo iko ina speed ndogo kwa muda sana kufunguka. Ndio tabia za hizi website sana, zinaweka data za map, data zingine ni za Excel, data zingine ni za kwenye iko pictorial zaidi, ambazo ni website ambazo ziko very, yani ni sana kufungua, inabidi uwe na speed ya internet nzuri sana ili uweze kufunguka. Alafu pia zenyewe pia ukishafungua tu zinaanza kuwa kompyuta pia inakuwa nzito. Anyways, so hiyo imekuwa ni nne mikubwa ambayo booking kwa kweli ndo zinafanyika mtandaoni, zingine hamna possibility. Sasa occupancy inakuwaje? Occupancy niweke row nyingine. So occupancy tuna measure in percentage, na as I said before, hizi tuna calculate kwa kila mwezi, ndio maana nimejaribu kuweka hapa mwezi ndio January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Kwa hiyo tutaweka hapa kwamba occupancy zetu zitakuwa ni ngapi? Sawa eh? Occupancy, alafu tutaweka hapa rate. So season zinakuwa depending na eneo na eneo. Kwa mfano kwa Dar, low season yetu sisi ni January tu. Season ziko tatu, kuna peak, kuna high na kuna low. Okay? Alafu kwenye upande wa rate hapo sasa tutaangalia ile mfano ile tuliyopata sasa ile ilikuwa ni dola 80, si ndio eh? Sawa. So kwenye peak season mara nyingi occupancy inakuwa around 80 mpaka 100%. So nitaiweka hapo, ngoja niziweke tofauti ili iwe rahisi kucalculate. Peak, high, low. Kwenye kihesabu hesabu tungeweza kusema hii peak ndio the top one, high ni ya katikati, low ni ya chini. So during peak season rate inaweza kufika mpaka 80%, sawa. During high season rate inaweza zikafika mpaka, jamani, hapa naongelea kwa watu ambao they are doing a good job on Airbnb. So hapa 60%, alafu hapa kwenye low it can go really low mpaka 30%, sawa.
Sorry, is the bar open? No. No?
80%.
Mbona haiji jamani? Mbona haijakaa kama ni anyway, hiyo niache hivyo hivyo, nisipambane nayo sana. Sasa zile rate ambazo tumezipata pale kwenye nani tuzichukulie kama ndo rate ya high season, na kwa nani tumesema kwamba Januari tu ndo low season kwa Dar es Salaam. Sawa, so hapa tuzifute hizi zingine, tubaki tu na hiyo, tubaki tu na hii idhaa ambayo tulikuwa tunaiongelea hapa juu. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam tuna hiyo rate ya 80 ambayo ndio kumbuka tulikuja kucalculate hapa average rate, sawa, kwa mwezi, sawa, ambayo hii inakuwa ni rate yetu kwenye D21. Okay. So the same na hapa naweka D21, D20, sorry. D20. So I just want to put hizi rates zote zisome mpaka except no 20, D20 zote naziweka kasoro miezi miwili ambayo inakuwa ni high season wa January. So unaweza kujiuliza naonaje, I see them kwenye trends za ile sasa zile sites za data nikijaribu kufungua zinakuwa nzito mara mpaka usign up. So ukisign up hata wewe mwenyewe mfano ukisign up wanakupa 30 days au 7 days free trial, you can see ile hizo ambazo naziongelea. Ni 20 again na hapa November. Sasa ikifika December inakuwa ni high season. Okay? 20, 20. So season pekee tofauti ni hapa Julai. Hivi kipindi cha watoto wanapofunga shule inakuwa ni Juni au inakuwa ni Julai? Inakuwa ni Juni. Watoto nadhani wanafunga shule Juni. Hapa nako inakuwa ni high season hapa. Kwa hiyo mimi hii D20 naongeza na dola 20 extra. So during this time kwa Mikocheni you can charge even D20 uka add na $20 on top. Even December is the high season. So high na June. Okay, nikitaka hata kusambaratisha, nikitaka hata kuseparate naweza nikaweka hizo nika bold, sawa. Then hii ngoja ni share kwenye nani pia nifanye kwa sababu naifanya live na nyinyi pia muweze kuona kama unataka kufungua kwenye simu yako. Inagoma sharing jamani. Pia nijaribu kwenye simu. Nimeshatoka kwenye drive tayari. Ni share kwenye simu. Jamani, hapa tunaenda pamoja. Nime establish hizi kama ndiyo sehemu ambazo yes, nimeshaiona kwenye simu na share.
Inakuwa bold, imekuwa too dark. So December pia nitaweka hiyo green, nita bold. Okay. And then January nitaiweka red kwa sababu hii bwana ndio mwezi ambao haujielewi. Januari tunakuwa Dar es Salaam yani basi tu. D20 natoa na ngapi? Natoa 20. Kwa hapa tumepata rate za kuchaji kwa kila mwezi. Kwa hiyo during the season ambayo ni sema ni normal season ndio hiyo wanaita high season. Usije ukachanganya sasa, peak ndio ile ambayo trying to share wakati na type hiyo muweze kuiaccess pia ni nani kwenye. Halo, nasikika vizuri jamani au nakatika katika? Maana mtandao hapa nilipo kidogo mbovu. Nasikika vizuri?
Ndio.
Okay. Sawa, mkiiona kwenye group hapo link mtaniambia. Mkiiona hapo kwenye WhatsApp chat, let me know. Kwa hiyo kama mtu anataka kuifuatilia kwenye simu anaweza kuifuatilia pia. Jamani, mambo ni mengi na muda ni mchache, lakini generally nimeweza kuestablish kwamba sasa nimewatumia hizi nani jamani, hizi sites za data amba please, mkipata muda jamani, na nyinyi muingie humo ndani muangalie. Ngoja niwatumie tena. I think hii ya DNA nilikosea kidogo, ngoja nifuta. Mmeiona hiyo Excel nimeshia kwenye grupu, sawa. Sasa rate ni tumetumia 60, maana nimetoa 20 kwenye kila moja. Hizi nyingine ni miezi ambayo ni ya kawaida tu, ndio inaitwa high season. Tukasema occupancy yetu ni hiyo hapo. Kumbuka tunacheza na kalenda jamani, kalenda ina siku.